Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Furaha yetu ni kuhakikisha habari zote zinakufikia popote ulipo pasipo kujali eneo ama muda. Na haya yote utayapata kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii ukitufuata nasi tutakufuata kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kushirikishana. Kote tunapatikana kwa jina la Hatua TV, kwa maana ya Facebook na Instagram page yetu zote tunatumia Hatua TV. Sasa bana, kuna usemi wa Kiswahili ama Waswahili ama wahenga wanasema kutukanaye hakuchagulii tusi. Mtu yeyote anaweza kazungumza jambo lolote lile katika kitu unachokifanya ama katika maisha yako, ili mradi ameamua kukudhalilisha, kukuvua utu ama kukuondolea heshima yako, basi hatochagua ni tusi la namna gani ambalo anaweza kukupatia. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa kwenye vita kubwa sana katika kipindi cha hivi karibuni, mmojawapo ni Harmonize. Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wanaiwakilisha vyema sana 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 nchi yetu ya Tanzania kimataifa, lakini pia wanaiwakilisha vyema sana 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 nchi yetu ya Tanzania katika medali tofauti tofauti za ushindani kwa upande wa Afrika Mashariki, Afrika, lakini pia na dunia kwa ujumla. Kwa lugha nyepesi, huwezi ukataja wasanii 10 wanaotoka Tanzania wanaoiwakilisha vizuri Tanzania kimataifa usimuweke Harmonize. Utakuwa unalikosea kabisa taifa la Tanzania. Ni kitu ambacho hakivumiliki wala huwezi kukizoea. Lakini licha ya mambo mengi mazuri makubwa anayoyafanya kwa taifa lake, haimaanishi kwamba ataacha kusemwa. Kama ambavyo anasemwa kaka yake Diamond Platnumz ambaye na yeye amefanya mengi mazuri kwa nchi ya Tanzania na sanaa yake, lakini bado anasemwa. Na hii imekuja kwa upande wake pia. Juma Lokole, H Baba ni baadhi ya watu ambao wao huwa wanaenda kinyume na fact, wanaenda kinyume na uhalisia wao, ili mradi tu uko against na wao, basi watakusema. Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni kuona posti za H Baba akisema ngoma za Harmonize zote zimebuma. Kaachia video ya Hawaniwezi imebuma na haina mvuto, haina ubunifu na jambo lolote lile, kazi kuchambana na wanawake. Ni ujumbe ambao kiukweli watu wengi umewashangaza na wamefika mbali sana kwamba da, sasa kama kweli hakuna ubora na hakuna uzuri kwenye hii video, basi tuache tu kabisa kutizama video. Wengi wameisifia video yake kwamba ina ubunifu, lakini pia ni nzuri, quality, director Kenny kafanya vizuri mle ndani, na yeye mwenyewe Harmonize alishare nasi story wakati inaandaliwa video hiyo, huku akisema yeye ndo ameidirect, kwa maana ya kwamba wakati anaandika huo wimbo tayari alishakuwa na picha ya video katika kichwa chake. Hivyo baada ya kuandika na kurekod, akasema mtu pekee ambaye anaweza kumwasilishia mawazo yake na anaweza akayatendea kazi ama anaweza akayaweka katika hali ambayo yeye anaitamani ama anaitarajia, basi ni Director Ken. Baada ya kumvuta Director Ken karibu, wakaandaa chupa ni hilo ambalo tunaliona. Sasa turudi kwenye fact kidogo, kwenye nyimbo ambayo wanasema imebuma, haina nguvu, haijafika popote, lakini mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji zaidi ya 500,000 katika mtandao wa YouTube na iko trending namba 4. Nyimbo ambayo imebuma, imesusiwa, audio yake ilienda vizuri na zilisumbua sana nchi, lakini pia video yake imeenda vizuri, lakini bado watu wanasema imebuma. Iko trending namba 4 na bado mtu anasema imebuma. Labda ni kutokana na namna ambavyo Harmonize ameshazoeleka kwamba video akitoa inatakiwa iende namba 1 on trending, lakini Single Again haikuenda namba 1, ila ni nyimbo ambayo imeendelea kufanya poa na imekuwa bora mpaka sasa, kitu ambacho hakuna yeyote anayeweza kupinga. Ukipita kwenye ukurasa wa Harmonize YouTube inasomeka vizuri kabisa, Harmonize Hawaniwezi official video ambayo ina watazamaji wengi na iko namba 4 on trending. Wakati huo huo director wa hiyo video akiwa director Ken. Tukiachilia mbali hiyo video, uadui, kupishana na shida ambazo Juma Lokole, H Baba wamekuwa nazo na Harmonize, sina hakika kama zinafaa sana kuzileta katika kazi yake. Na ndio yale ambayo aliyazungumza Mwijaku kuhusiana na Harmonize alivyowajibu Wasafi kwamba yes, waendelee kurushiana maneno, kusumbuana na mambo kadha wa kadha, lakini hakuna kitu kibaya na ambacho hakitakiwi kuvumiliwa kabisa kama watu kuharibiana biashara. Alisema hivyo baada ya Harmonize kujibu wazi wazi kwamba yeye Mtwara hatoenda na watu hao wanawadanganya, hivyo wanataka aende alafu waje watambe kwamba tumejaza kwao mbele ya macho yao. Ni kitu ambacho Mwijaku alikikemea kwamba ni kinaharibu brand, lakini pia kinaharibu biashara za wasanii. Huku wengine pia wakimsema Harmonize hata kubishana na Kajala pamoja na mtoto wake pia ni sehemu ya yeye kujaribia brand yake, lakini pia kukosa endorsement tofauti tofauti kwa maana ya madili ya matangazo na mambo kadha wa kadha. Lakini je, vipi kuhusu hili la hawa ambao tayari mtu ameachia nyimbo yake wanasema ni mbovu na haifai? Kuna mmoja niliona ujumbe wake ni mzuri sana akitetea kwamba hao acha waendelee na wala wasizuiwe, kwa sababu yawezekana mtu anasema wimbo wa fulani video mbaya mbaya mno, lakini hiyo hiyo ni sehemu ya wewe kuendelea kufanyia promotion wimbo husika, kwa sababu yule atakayesikia kwa mara ya kwanza umesema wimbo wa fulani ni mbaya na ukatupa, baadaye akisha kugundua kwamba kwa nini huyu anasema mbaya, atataka kujua ile siri iliyoko katika hiyo video. Ina maana ikawa ni sehemu ya wewe kumsaidia tena kupromote hiyo video. Kwa hao wanaosema, wengine wanawatetea kwamba hakuna ubaya wowote, acha waendelee kusema, kwa sababu pia wanamsaidia hata yeye mwenyewe Harmonize katika kusukuma, kukuza na kusogeza muziki wake, kwa sababu yule anayesema mbaya atataka kujua, atakayesikia video ni mbaya atataka kujua ubaya wake uko wapi na nini hasa kilichofanya video isemwe ni mbaya. Ni mambo ambayo kiukweli indirect yanaweza kawa yanatangaza, na ndio maana huwezi ukamkuta Diamond Platnumz anamzuia Mwijaku kumsema vibaya, wala hakuwahi kumkataza, kwa sababu anafahamu katika namna ambavyo anaropoka, kuna siku tu ataropoka kitu ambacho kitamsaidia yeye katika ukanda wa promotion, lakini pia katika namna ambavyo inaweza ikamsaidia kukuza hiyo kazi yake na mambo kadha wa kadha. Ndio maana wanasema moja kati ya kitu ambacho hutakiwi kukileta ni chuki katika sehemu yoyote ya biashara, iwe yako au iwe ya watu wengine, kwa sababu kadri unavyozidi kuchukia ndivyo ambavyo Mungu anawafungulia hao unaowachukia njia zingine tofauti. Mtu anasema video ni mbovu, sawa ni mbovu, lakini ndo kipindi ambacho mtu anatamba na kuonyesha kwamba pesa ipo, pesa inazungumza, pesa ni kila kitu kiukweli na kiuhalisia. Si lazima ukubaliana ninachokisema mimi, ndugu mpenzi mtazamaji, na ndio maana kuna ulimwengu na sehemu kabisa ya comments. Hii itakusaidia wewe kuweka comments yako hapo, lakini pia either kupingana na mawazo yangu ama kuungana na mawazo yangu. Lakini mimi kwa namna nilivyoitizama video iko vizuri, quality kali kabisa. Director Kina hajatuangusha kwenye ulimwengu wa quality, lakini pia ukija kwenye ulimwengu wa namna ambavyo transitions zimefanyika ni kitu ambacho ni cha ajabu. Lakini kubwa kuliko yote, tunaweza tukafuta vyote hivyo, ila kikubwa ni a story behind the video. Mtu amejaribu kutengeneza story fulani ambayo kiukweli mtu akitizama anasema yes, huyu ni mpambanaji, ni fighter, na huko alikoibukia basi anastahili kuwa huko aliko, kwa sababu ndiko furaha yake iliko. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe, maana Hatua TV with you everywhere.